Mwangalie jirani yako wa kushoto na wa kulia, kodolee macho namna hii. Ukimuona hana daftari, ukimuona hana kalamu, ukimuona hana Biblia, ujue huyo ni mgeni kwenye hili kanisa. Kwa hiyo usimshangae, jua tu kwamba huyo ni nani? Ni mgeni. Wenyeji wote wanajua kwamba wakija wanakuja na Biblia zao na kalamu zao na Biblia zao. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, saa imefika e Bwana ya kusikia kutoka kwako. Ninakutii e Bwana ule utukufu ulioficha kwenye neno lako e Bwana, ukaufunue sasa kwa ajili ya kujenga maisha yetu, ndoa zetu, huduma zetu, kazi zetu e Bwana. Baba, tufinyange, tuko tayari e Bwana kufinyangwa na wewe. La Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Ujumbe ambao Mungu ameweka moyoni mwangu asubuhi ya leo nimeupa kichwa chenye maneno yanayosema haki yetu inawezaje kuzidi haki ya Mafarisayo? Haki yetu inawezaje kuzidi haki ya Mafarisayo? Haki yetu inawezaje kuzidi haki ya Mafarisayo? Na maandiko yetu tunayosimamia yanatoka kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 17, sura ile ya 15, sura ile ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 20. Sura ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 20. Haki yetu inawezaje kuzidi haki ya Mafarisayo? Mathayo sura ya 5 mstari wa 17 mpaka wa 20. Kama uko tayari, ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Angalia mstari unaofuata wa 20. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa Biblia inawataja Mafarisayo. Haki yenu isipozidi ile ya waandishi na Mafarisayo. Ungetaka kujiuliza sana, mchungaji, Mafarisayo ni watu gani? Labda nianzie hapo, kwa sababu Biblia imewataja sana, na hawa watu walikuwa wanagongana sana na Yesu Kristo kila mara. Kwa hiyo usingetaka kupuuzia kutokuwajua Mafarisayo ni wakina nani. Mafarisayo walikuwa ni kundi fulani la kidini katika kabila la Wayahudi, na walijitokeza sana wakati wana wa Israeli wametoka utumwani Babeli. Walipotoka utumwani Babeli, walikuwa hawajui sheria za Mungu, wamesahau mambo ya Mungu mengi.
Kwa hiyo Mafarisayo ndio walihusika katika kutengeneza mifumo ya ibada na kuziweka taratibu na sheria zile za Mungu na mapokeo yao. Wakatengeneza hivyo, wakaziweka kwa ajili ya watu kumwabudu Mungu. Kwa hiyo walikuwa watu wenye sifa ya kujua sheria, ya kujua Torati, walikuwa wanaijua kwa kichwa. Walikuwa ni watu ambao wako tayari kufia zile taratibu zile walizoziweka. Walikuwa hawataki kuona mtu akivunja zile, kunawa mikono, sijui kutawaza, sijui kufanya nini, hivyo vitu walikuwa wanavizingatia sana. Na walipenda kuvaa mavazi meupe, majoi meupe, na walikuwa wanapenda sifa sana, kusalimiwa salimiwa, rabi, rabi, unajua rabi ni mwalimu. Kwa hiyo walikuwa wanapenda kuitwa rabi, rabi. Kama leo tungesema watu wanapenda kuitwa baba mchungaji, baba mchungaji. Enzi hizo ndio walikuwa wao. Kwenye sherehe namna hiyo walikuwa wanapenda sana viti vya mbele. Mambo ya maombi walikuwa wanapenda kuombaomba kwa sauti na maneno marefu ili watu wajue kwamba, yani walikuwa na masifa ya design hiyo. Na walikuwa wanafuata taratibu za nje. Kwa kifupi tu, hao ndio Mafarisayo. Bwana asifiwe sana. Na waandishi walitoka humo ndani ya Mafarisayo, walikuwa ni watu wanaoandika, waandishi. Kwa hiyo nasema haki yenu isipozidi ile haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Lengo la kila Mkristo aliyemwamini Yesu Kristo, naamini ni kuingia katika ufalme wa Mungu. Hakuna Mkristo ambaye amemwamini Yesu Kristo alafu anasema mimi sitaki kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Mimi hayupo. Kila mtu ana lengo la kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa moja kati ya vigezo vya kumfanya mtu aingie katika ufalme wa Mungu ni kuhesabiwa haki. Ni kuwa na haki. Kuwa na haki. Sasa tunapozungumzia haki, ukizungumzia neno haki, maana yake kuna ile hali ya kuwa na haki na kukosa haki. Yaani mwenye haki na mtu aliyefanya uhalifu. Mtu aliyefanya uhalifu hana haki. Kwa hiyo tunazungumzia muhalifu na tunazungumzia muhukumu anayetoa haki. Kwa maana kwamba sisi ni wahalifu, alafu Mungu ndiye anayetoa haki. Ndio muhukumu wa kweli. Sasa neno hili haki kwa Kiingereza wanaita kuhesabiwa haki, wanasema kuwa justified. Justified, neno justify. Sasa justify au kuwa justified, hili ni neno la Kiingereza lenye asili ya kimahakama hivi. It is a judicial term meaning to acquit, to declare righteous. Yaani unapokuwa justified, wewe umehukumiwa kwamba uko sahihi, umehukumiwa kwamba huna hatia. Anasema the guilty one stands before God, the righteous judge, but instead of a sentence of condemnation, he receives a sentence of acquittal. Niseme namna hii. Wewe ni mhalifu, umekwenda umesimama kizimbani namna hii. Badala ya kuhukumiwa kwamba una hatia, unahukumiwa kwamba huna hatia. Maana yake umehesabiwa haki. Sasa hakuna jaji yoyote hapa duniani anayeweza kumhesabia mhalifu haki, kumfanya mhalifu asiwe na nini? Asiwe na hatia. Hakuna jaji yoyote. Jaji atapokea ushahidi wa sijui prosecutor sijui nani, ataangalia alafu atasema na kutia hatiani, beyond reasonable doubt, pasipo shaka yoyote, na kutia hatiani, unakula miaka 5 jela. Kwa sababu hamna jaji anayeweza kumfanya mtu mwenye hatia awe hana hatia, hayupo, isipokuwa Mungu peke yake ndiye anayeweza kumtangaza mtu ambaye ana hatia kuwa mtu ambaye hana hatia. Sisi tuliomwamini Yesu Kristo tumepewa hukumu ya kwamba sisi hatuna hatia, ndiyo hukumu yetu iliyotoka. Tumefanya makosa, Tumefanya dhambi, tumefanya uharibifu, lakini judge alipokuja akasema hawa hawana hatia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo kazi anaiweza Mungu peke yake. Majaji hawa wa duniani tulionao hawa lazima wapewe ushahidi. Ndio maana kuna wapelelezi. Wanapeleleza, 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 wanamletea jaji. Jaji anaangalia, anasikia na mashahidi, alafu anatoa hukumu. Mungu hahitaji ushahidi wa mtu yoyote. Anasema kila mtu atatoa habari zake mwenyewe, kwa sababu Mungu anakuona mpaka ndani unachowaza. Usifikiri nje tu kwamba nje, Mungu anaangalia mpaka ndani. Kwa hiyo yeye ni jaji wa kweli. Sisi tukihukumu watu tunaangalia nje, tunatoa tafsiri zetu, Mungu sio hivyo. Anaangalia mpaka nia yako ya ndani, kwamba huyu mtu amekosea, nia yake ilikuwa nini? Ilikuwa kweli au ni bahati mbaya? Au wanadamu hatujui. Nasema kakosa, hujui kwamba ilikuwa bahati mbaya, hutaki kuelewa, lakini Mungu anajua. Kwa hiyo hukumu yake yeye siku zote ni ya haki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa ili uweze kupata hiyo haki ya Mungu, yani Mungu aweze kukutangaza wewe kwamba umehukumiwa kwamba huna hatia, lazima ufanye kitu kimoja. Kitu kinachotakiwa ni kuwa na imani katika Yesu Kristo. Hicho. Yaani ukishakuwa na imani katika Yesu Kristo, ukishamwamini Yesu Kristo, Mungu anadeclare kwamba huyu hana hatia. Uliua mtu, ulikuwa mchawi, ulikuwa sijui nani, Mungu anatangaza kwamba huyu hana hatia. Ndio maana kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu. Haipo. Manake judge, mhukumu wa kweli amefuta. Kwa nini? Kwa sababu wewe umemwamini Kristo. Glory be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Labda nikusomee tena andiko lingine pale kwenye Warumi. Hiyo ni Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Alafu mstari wa 34 anasema hivi, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Tuko sawa sawa? Naomba unielewe, hii ni doctrine nzito sana. Ukijua hii utakuwa huru, utakuwa huru. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa na ukiangalia kwenye Mwanzo sura ile ya 15. Mwanzo sura ile ya 15, nikujengee msingi hapo. Tunamuona Ibrahim sura ya 15 na mstari wa 6 anasema hivi, labda nianzie wa 5. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Alafu mstari wa 6, akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Akamwamini Bwana naye akamhesabia katika jambo hili kuwa haki. Manake Ibrahim alihesabiwa haki kwa imani yake katika Mungu. Tuko sawa sawa? Manake Mungu alimtangaza kwamba pamoja na kwamba ulikuwa unaabudu miungu na baba zako na nini huko, lakini sasa kwa sababu umeniamini mimi na kutangaza kwamba wewe huna hatia mbele za Mungu. Glory be to God.
Amen.
Sasa Yesu anasema namna hii, haki yenu nyinyi, kuhesabiwa haki kwenu, namna mnavyotengeneza mfumo wenu wa kurekebisha mambo yenu na Mungu, usipozidi ule wa Mafarisayo, hamtaingia katika ufalme wa Mungu. Kwa nini? Naomba unisikilize kwa makini. Ukikosa pointi hapo, shetani asikupige bao. Kwa nini Yesu anasema namna hii? Kwa sababu Mafarisayo hawakutanguliza imani, walitanguliza matendo.
Ili Mungu akutangaze kwamba huna hatia, anachotaka sio kutanguliza matendo yako, kwamba mimi sio mzinzi, mimi sio muongo, mimi natoa fungu la kumi. Mungu hataki hicho. Mungu anachotaka utangulize kwanza imani katika Yesu Kristo, alafu matendo yafuate. Mafarisayo katika kujipatanisha na Mungu, wao walitanguliza matendo yao. Ndio maana anasema haki yenu, namna yenu ya kuhesabiwa haki kwa Mungu, namna yenu ya kujipatanisha na Mungu isipozidi ile ya Mafarisayo, hamwezi kuona ufalme wa Mungu. Na Mafarisayo walikuwa wanasema wanamwamini Mungu, lakini kimsingi walikuwa hawamwamini Mungu, kwa sababu imani yao ilikuwa intellectual faith, is not a heart faith. Intellectual faith. Kwa hiyo walikuwa wanategemea matendo zaidi kabla ya kumwamini Mungu. Yesu anakataa. Labda nikupe mfano utanielewa vizuri. Mtu aliyekamatwa, amefanya uhalifu, akawekwa kule jela kule, akafungwa kule. Wema wote anaoufanya kule jela kule hauondoi ukweli kwamba yeye ana hatia, hauondoi. Hata kule jela angekuwa mzuri namna gani, hata kule angefanya mambo mema namna gani, haiondoi ukweli kwamba ana hatia na ndio maana amehukumiwa. Kama hiyo haunielewi vizuri, nikwambie hivi. Si wako hapo mabingwa wa kutumia perfume, watoto wengine wanasema unyunyu, unyunyu, wanajinyunyizia. Si wako mabingwa wa kutumia perfume, Kama watu wako vizuri wanaojua kutumia perfume, huwezi ukajinyunyizia perfume wakati hujaoga, majasho yanatiririka namna hii, unanuka, alafu unaleta perfume fiu fiu fiu, unachafua hali ya hewa kabisa. Yaani mchanganyiko utakaotoka hapo ni ovyo. Yaani ili perfume iwe uitendee haki, kwanza nenda kaoge, kajisafishe, alafu unaleta perfume juu yake. Sasa matendo yetu sisi yote yote yaliyo mazuri pasipo Kristo ni kama mtu anayejipulizia perfume wakati hajaoga. Ni kama mtu aliyefungwa kule jela alafu anataka yale matendo yake mazuri ya kule jela ndiyo yamuhesabie haki. Haiwezekani. Ulishafungwa kwa sababu ya uovu wako, Ulishamkosea Mungu, wewe ni mwenye dhambi. Matendo yako hayawezi kumfanya Mungu ndio uonekane kwamba kwanza kinachotakiwa ni imani kwanza, ili Mungu akutangaze kwamba huna hatia, alafu baadaye ndio matendo yako yafuate. Lakini kupeleka kimbelembele cha matendo yako kwanza, mimi natoa fungu la 10, mimi nakwenda kanisani, Mungu hiyo hataki. Anasema huo ni uchafu. Kwanza imani kwanza. Kwa hiyo kuna watu ambao leo hii wako kama Mafarisayo, wako kanisani unajua, lakini haki yao, mfumo wao wa kutengeneza mambo na Mungu uko kama wa Kifarisayo, kwa maana kwamba matendo ya nje ndiyo wameyatanguliza, kwamba mbona mimi ni mchungaji, mbona mimi ni mzee wa kanisa, mimi mbona ndio naandaa pale kanisani, mimi mbona ndio hivi na hivi na hivi. Yesu anasema hivi, huo mfumo ni wa kwenu, ni wa dini zenu, lakini haki yenu isipozidi ya Mafarisayo, ufalme wa Mungu hamwezi kuingia. Kwa nini? Anataka kwanza imani. Tuko pamoja?
Amen.
Fungua pamoja na mimi katika kitabu cha Wagalatia. Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3 na mstari ule wa 23 na wa 24, anasema hivi: lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Sawa sawa. Sheria kazi yake ni kukuonyesha udhaifu wako na upungufu wako. Kazi yake ni kukuonyesha dhambi yako, lakini haiwezi kukusaidia. Kwa hiyo kazi ya sheria ni kukuonyesha kwamba okay, haya ndiyo mapungufu yako, lakini unamhitaji Kristo. Ndio maana Biblia inasema Kristo ni mwisho wa sheria. Yaani ukishakuwa ndani ya Kristo, Unahitaji sheria ya nini tena? Kwa sababu sio mwasherati tena, sio mwizi tena, sio muongo tena. Sheria hapo inawahusu wale ambao hao waongo na ndio usiibe, usizini. Sisi tulio ndani ya Kristo tumeshawekwa huru. Sifikirie hata kuzini, sifikirie hata kusema uongo, haipo. Kwa hiyo sheria ni kwa ajili ya wanaotenda dhambi, lakini unapoingia ndani ya Kristo unatawaliwa na sheria ya Roho wa uzima, kwamba unafanya mambo kwa sababu unampenda Mungu. Unajiepusha na dhambi sio kwa sababu umeshurutishwa, kwa sababu unampenda Mungu. Sheria ya Roho wa uzima inafanya kazi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Ukiona mtu anajificha ficha anafanya fanya dhambi, huyo bado ni mtumwa wa sheria, hajamjua Kristo. Ndio maana anasema Kristo ni mwisho wa sheria. Amekuja ili kuifunua ile haki tuipatayo kwa njia ya imani. Ndio maana tunawaambia watu mpokee Kristo, muamini Kristo, okoka, kwa sababu tunataka Mungu awatangaze wenye hatia kwamba hawana hatia. Swala hilo, dini yako haiwezi kukutangaza wewe kwamba huna hatia wakati una hatia. Mchungaji wako hawezi kukutangaza kwamba huna hatia wakati una hatia. Ni Mungu peke yake anayeweza kukutangaza kwamba wewe huna hatia, na atafanya hivyo tu kwa sharti la wewe kumwamini Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Fungua pamoja na mimi kitabu cha Warumi. Hapa ni shule tu, mwambie jirani yako hapa ni shule tu. Hakuna mambo mengine. Kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 4 ule. Warumi sura ya 10 mstari wa 4, alafu nitakwenda mstari wa 5 mpaka wa 10. Anasema hivi mstari wa 4. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Tuko sawa sawa? Twende mstari wa 5 mpaka wa 10. Anasema kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, angalia hayo maneno: usiseme moyoni mwako, ni nani atakayekwenda mbinguni, yaani ni kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubililo. Angalia hiyo mistari ya 9 na ya 10. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Glory be to God. Hallelujah. Anasema usisumbuke kwamba nani atakayeniletea Kristo sijui kutoka huko kwa wafu. Na anasema neno linalohubiriwa liko karibu na sisi, ambalo linazungumza na sisi kwamba kuhesabiwa haki kwetu ni kwa njia ya imani. Kwa hiyo kwa moyo mtu anaamini na kuhesabiwa haki, na kwa kinywa anakiri na kupata wokovu. Mafarisayo ungewaambia hawamwamini Mungu angeweza kukupiga. Mwambie wewe unaumwa nini? Sisi tunakwenda kanisani kila siku, unasemaje hatujamwamini Mungu? Sisi ndio tumetengeneza sheria za ibada, unasemaje hatumwamini Mungu? Walikuwa wanafikiri wanamwamini Mungu, lakini Yesu anakataa mfumo wao, kwa sababu matendo yenu yameoza, nyinyi wenyewe mmeshaharibika. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Inapaswa kwanza Mungu awahesabie haki bure, adeclare kwamba hamna hatia, ndipo hapo matendo yenu yatakapokuwa na thamani mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Sasa nikwambie namna hii, tunaokoka ili tutende matendo mema, lakini hatutendi matendo mema ili tuokoke. Tuko pamoja? Kuna watu kwenye dini wanatenda matendo mema kwa nguvu, wanajitahidi kabisa, wakifikiri wanaweza kumuhonga Mungu awahesabie haki. Hakuna. Kwanza lazima uhesabiwe haki kwanza, Umwambie Mungu, dini yangu haiwezi, mchungaji wangu hawezi, na mimi ni mwenye dhambi. Alafu Mungu akuhesabie haki, ndio matendo yako yanakuwa na thamani mbele za Bwana. Lakini ukianza matendo, Mungu angalia hata moja, hata moja angalia, hata moja angalia. Maana ni sawasawa na kujipulizia perfume wakati Malizieni basi. Unajipulizia perfume wakati hujafanya nini? Hujaoga, hujaoga. Lazima kwanza uoge, na kuoga kwake ni kumwamini Kristo kwa njia ya imani. Kwa hiyo unatangazwa kwamba huna hatia. Baada ya pale sasa, yani ukifanya matendo yale Mungu anayapokea kwa sababu yanakuwa yanaonekana ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu aliikataa haki ya Mafarisayo kwa sababu namna yao ya kutengeneza mambo na Mungu ilikuwa ni ya nje zaidi. Ilikuwa ni namna ya kujionyesha kwa watu zaidi, lakini sio kwa Mungu. Ndio maana matendo ya nje ya kufunga, ya kutoa sadaka, ya kunawa mikono na sala ndefu hao Mafarisayo. Ndio maana ukiangalia kwenye Luka sura ya 18, Yesu anasema mstari kuanzia mstari wa 9 kuendelea. Farisayo na mtoza ushuru walikuwa wamekwenda mbele za Bwana. Farisayo akawa anaombaje? Unajua, anasema Bwana, mimi sio kama huyu mtoza ushuru. Naona mimi sio kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, mimi natoa zaka, mimi nakwenda kanisani. Huyu sio kama huyu mtoza ushuru. Maana yake alikuwa anasema hivi, mimi nina haki yangu mwenyewe, sihitaji kuhesabiwa haki na Mungu. Mimi nina haki yangu mwenyewe. Na Yesu akasema, yule mtoza ushuru alisimama akasema, Bwana nihurumie, mimi ni mtoza ushuru, hata jamii imenikataa, mimi ni muovu, anajipiga kifuani, siwezi kuhesabiwa haki na mtu mwingine yote isipokuwa wewe Bwana wangu. Sina haki yoyote isipokuwa ile tokayo kwako, nihurumie. Yesu akasema, huyu mtoza ushuru ametoka akiwa amehesabiwa haki kuliko Farisayo. Ndio maana anasema haki yenu isipozidi ya Mafarisayo hamwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tuko pamoja. Mifumo ya dini zetu inafuata haki ya Mafarisayo ambayo haina viwango vya kimungu. Tuna taratibu za nje. Umebatizwa, umepata kipaimara, sijui umepokea nini, umebarikiwa, alafu unajiona kama ndio hayo mambo yamekupa haki mbele za Mungu. Kwa hiyo unaona kwamba kama uko kwenye ufalme wa Mungu. Nakwambia hakuna. Kama kipaimara hata mimi nilipata. Hata mimi nilipata. Tena nikwambie basi, siku napata kipaimara, mama yangu aliweka pipa la pombe nje pale. Amepika pipa la pombe nje. Tunatoka kanisani, watu wanakuja, wanafanya nini? Wanakunywa pombe. Lakini ungeniuliza ningekwambia na mimi namuamini Bwana. Lakini nimetoka kwenye kipaimara, watu wanapiga kinywaji pale nje. Na unajua hata mimi nilichangia kuchochea kuni kwenye lile pipa la pombe. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi na mama yangu na wote tulikuwa tunajiona tunamwamini Bwana, lakini haki yetu ilikuwa ni ya Mafarisayo, ilikuwa ni haki ya nje. Unajua, mioyoni kulikuwa hakuna Mungu, tulikuwa hatujahesabiwa haki kwa imani. Na mama yangu aliona sawa, na babangu ndio alikuwa hataki. Kwa niambia wewe mama, mapombe. Mama unajua akiona baba kasafiri tu analoweka mahindi, hata mimi najua kutengeneza hiyo pombe inaitwa takawima. Analoweka mahindi mle ndani, anamwagia mwagia namna hii, yakishaota tu na ulezi ameuotesha, anakwenda anaanika, anakwenda kusaga. Akija pale pipa linawekwa hapo nje, kazi yetu ni kuchochea, unajua. Wakija wateja wa pombe, unajua tulikuwa tunawauzia. Ndio nakwambia, tulikuwa tunawauzia, tena tunawakaribisha kabisa. Lakini Jumapili tunakwenda kanisani kwa haki, na tunasema tunamwamini Mungu. Ungetuambia wakati huo hatumwamini Mungu, tungepigana na wewe. Lakini haki yetu ilikuwa ni haki ya Mafarisayo, ni haki ya nje, mioyoni hakuna kitu. Wewe usicheke, mimi nakwambia nilishiriki kuchochea kuni kwenye lile pipa la pombe. Mpaka tulipokuja Bwana akatukamata, unajua, akasema hapana, hiyo haki ya Mafarisayo haitawaingiza katika ufalme wa Mungu. Ndipo tukageuka sasa, tukajua kwamba huu ni uovu. Kamwambia Bwana tusamehe. Mungu akatugeuza kutoka ndani nje na sio nje ndani. Mabadiliko ya kimungu yanaanzia ndani, yanatoka nje, lakini hayawezi yakaanzia nje yakaja ndani. Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana Mungu anataka kwanza imani, kwa sababu unapomwamini manake unamkaribisha ndani. Ukimkaribisha ndani, anaanza kuleta mapinduzi kule ndani, alafu nje watu wanaona tabia sasa kwamba hunywi pombe tena, kwamba hupiki pombe tena, kwamba hufanyi nini tena.
Kwa hiyo nataka kukuambia tu kwamba kupata kipaimara, sijui ubatizo, sijui kufanya nini, hivyo vitu vya nje ni sawasawa na haki ya Mafarisayo. Na nina nguvu ya kusema kama nilivyo, kwa sababu mimi pia nilipata kipaimara, lakini ilikuwa ni haki ya Mafarisayo. Nenda kaangalia hata leo, sio sisi peke yetu bwana. Wapo wengi wanaopiga mapombe na kuweka mabia wanapotoka kwenye kipaimara. Wametoka kwenye mambo ya Mungu wanakuja kumchanganya na shetani, lakini wanasema wanamwamini Bwana. Hakuna. Kibiblia, kiintellectual sawa, lakini kibiblia na kimoyo hakuna kitu.
Amen.
Sasa hiyo ni haki ya Mafarisayo. Kwa hiyo mtu yuko radhi, unajua, awe mzee wa kanisa, awe mchungaji, lakini hajaokoka, anafanya fanya kule kazi za kanisani hajaokoka, ni haki ya Mafarisayo. Kama haki yenu isipozidi ya Mafarisayo, you will never see, you will never enter the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maneno ya Yesu yalikuwa ni mapinduzi makubwa kwa mfumo wa dini za wakati ule, na ninaamini hata mahubiri yetu ya sasa lazima yalete mapinduzi katika mifumo ya dini ambayo haiwaambii watu ukweli. Wanafikiri yale matendo ya nje yale ndiyo kumwamini Mungu. Hapana, hapana. Lazima kuwe na imani ya moyo, not intellectual faith. Lazima kuwe na heart faith. Imani sio ya kwenye akili, ya kwenye moyo, inayoleta mapinduzi na mageuzi katika maisha ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Hatutaki, hayapatikani mabadiliko hayaji kuanzia nje, yanaanzia ndani nje. Sasa Yesu anaposema kwa kusema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo, alikuwa anamaanisha kuwa standardi za kimungu katika kuhesabiwa haki ni zina viwango kuliko standardi za dini yao na mapokeo yao. Kile ambacho Mafarisayo waliona kama ni mambo ya msingi yanayoweza kuwaingiza katika ufalme wa Mungu, kwa Yesu ilikuwa sio. Ndio maana cheki mara mbili mbili. Hata kama unafundishwa na viongozi wako wa dini, hata kama unawaamini, cheki na wewe mwenyewe kwamba hayo unayofundishwa yanakubaliana na yale aliyoyasema Yesu. Maana Yesu anakataa. Mafarisayo walikuwa